He, ham, ham, ha, ham, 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 he, ham, ham, he, ham.
Kaundime! We Kaundime! Njoo, njoo.
Mbona unapita nani?
Nyoka, nyoka yule pale, nyoka yule.
Dada, pale kuna nyoka pale. Yule si mtoto jamani. Eh, hey. Yule ni mtoto, wewe umemwona nyoka pale?
Kaundime mdogo wangu, lakini nilikwambia huyu mtoto hapa ndani simtaki. Huyu mtoto sio mtu mzuri, sio mtu wa kawaida huyu, lakini hutaki kunielewa.
Yaani hapo ndio tunapogombana kuhusu mtoto. Nakwambia, yani tena nakuelekeza tena kwa mara nyingine. Dada, mtoto haondoki. Yaani huyo mtoto haendi kokote. Wacha tugombane, lakini mtoto haondoki.
Eh, sawa, aondoke huyo mtoto, ila hapa ndani kama nyumbani kwangu ataondoka huyo mtoto. Maana kila ninachoongea hutaki kunielewa. Yaani mpaka ligeuke simba humu ndani ile toto ndio utajua kwamba tutafuna yetu familia mzima, ndio utajua namaanisha nini. Maana wewe hutaki kunielewa kila ninachokwambia.
Kidumu. Kidumu.
Eh.
Njoo.
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Nakutuma. Nenda kwa Kipalala. Ukamwambia afike kabla ya mchana. Kabla ya saa 6 mchana. Awe ashafika hapa.
Sawa. Sawa. Kante. Kante.
Wewe.
Njoo.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Vipi? Fresh. Ah, mzee kaniagiza kwa Kipalala hapo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisindikize mara moja.
Ah.
Mm.
Haya poa.
Haya.
Tangu nizaliwe katika familia ya ujinini sikuwahi kuambiwa kuwa tupo mapacha. Wewe ni nani? Inashangaza sana baba kusahau mwana. Na nyimbo yako kubwa ilikuwa nasema kwamba baba amefanana na mtoto. Unataka kusema wewe ni mwanangu? Mimi ni mwanao Raiani. Na kimekuleta nini huku duniani? Na kwa nini umekuja kwa taswira yangu? Nimechukua kwa sababu niweze kuzungumza. Maana mimi binafsi siwezi kuzungumza. Na nipo hapa duniani kwa ajili ya kusaidia wanadamu wema na kuteketeza wanadamu wabaya. Lakini unajua kwamba binadamu na majini ni watu wawili tofauti. Na binadamu ni wabaya sana kwa majini. Naelewa hilo. Nipo kivikali zaidi kushindana nayo. Ingalikuwa kwa sasa nina vita kubwa sana. Lakini nilipofikia hakuna wasiwasi. Ni mahali salama pia. Sawa, ila ningependa ujue kwamba mama yako amekumisi sana. Maana ni muda mrefu sasa. Najua jukumu langu. Ila cha kukuomba tu mzee, ungeweza kurudi ujinini ukapumzike. Endapo nitahitaji msaada wako nitakwambia. Basi sawa, unaweza ukaenda sasa.
Asizonje.
Za huko?
Safi vipi hali?
Salama tu.
Kwema?
Kwema.
Huyu mtoto mbona kama anamjua wewe?
Huyu mtoto? Wewe umemuona wapi?
Huyu mtoto namfananisha sana kwa sababu kuna siku kaka yako alimleta mtoto nyumbani kwangu, lakini akapotea kimazingira ya kutatanisha.
Usijali mwenyekiti. Huyu mtoto tu labda unamfananisha tu. Huyu mtoto wa shoga yangu yule, hasa aliletea nyumbani. Sasa hivi nina kazi zangu na yeye analialia, kwa hiyo naamua kumpeleka kwa mama yake.
Ah, sawa. Maana nilivyomuona tu roho yangu ilistuka sana.
Du.
Ah, sawa. Sasa hivi labda ilifikia hatua gani yule mtoto jinsi alivyopotea potea, alionekana tena?
Kwa kweli mwenyekiti, labda akamchukua mama yake. Maana sio kuhangaikia mtoto ambaye hatumjui wala familia yake hatuhusu wala hatumuhusu. Kwa hiyo inawezekana mama yake kaja kumchukua. Kwa hiyo tumeamua kuachana nalo tu hilo mwenyekiti, wala usijali kuhusu hilo.
Basi sawa. Kama utamwona kaka yako mwambie haje ili tuzungumze hilo swala la kuhusu mtoto hilo.
Haya mwenyekiti, usijali.
Ah, sawa.
Haya.
Haya.
Mtoto mwenyekiti huyu. Haya, lakini ngoja nifanye mambo yangu.
Mshindaje mzee?
Safi, salama.
Salama tu.
Vipi ujumbe wangu uliufikisha?
Ah, kule nilikwenda lakini sijapata bahati ya kumkuta.
Kwa hiyo ukumwangalia hata labda pembeni pembeni ya shamba lake mule labda utamkuta.
Kote mule nilimwangalia lakini sikumuona, na hata hivyo nilienda hata kwa majirani kumuulizia lakini wamesema hayupo.
Ah. Basi sawa, nitamfuatilia mwenyewe kwa wakati wangu.
Ah, sawa. Sasa mimi niko na mwenzangu hapo, kuna mishe tunaenda kuifuatilia huko.
Sawa, poa.
Sawa, ndio.
Rafiki yangu Sagara, nimekuita hapa nina shida, nataka unisaidie.
Ni kazi gani hiyo?
Si unakafahamu kale katoto alokochukua Kipalala?
Huyo mtoto mimi simjui na wala sijawahi kumuona, lakini kwa hiyo taswira naweza nikamfahamu. Una shida naye gani huyo mtoto?
Ehe, hapo hapo sasa. Kale katoto kale nataka nikupe sumu uende ukakaue.